So unasema uli pick up na rap, mkagrow na hii rap.
So like venye ulikuwa unaniuliza ilikuwaje hiyo change. So nika pick up na hiyo rap. Nimekuja nawakilisha, Yesu ni Mwokozi, yeye ndiye. Unaona? Hizo mavako vako. Alafu sasa bado influence ya Ogopa DJs. Hiyo time pia inakuja na tu juu ni hiyo age ndio hiyo time sasa tunapata hiyo realization na hiyo inspiration sasa.
Inakuhit.
Hii sawa, the late pia amekuja. Unaona, so tunakuwa sasa tuko kwa ile ni kama vuta ni kuvute, tug of war.
Uvute.
Tuko kwa gospel, tuko kwa secular.
Second.
Sasa juu isha take over sasa hiyo change. Hiyo change ya hiyo revolution, hiyo mziki sasa from sasa hizo zilikuwa za semi tradition. Unaona? So pia mimi sasa kwa hiyo harakati nikianza sasa kugrow na hiyo pia mentality ya mimi nataka kuwa msanii na nataka nikuwe msanii tajika. Nikaanza kufeel bado hii vibe ya rap kidogo kuna venye iko na slackness. Slackness kidogo ni mingi, yani slackness ni ile lewdness, carelessness. Sasa unaweza imba tu mstari yoyote tu, bora tu umeimba tu ufurahishe watu ama, lakini sasa unapata tukiangalia maadili, hakuna maadili mema. So nikaanza kupata calling ya reggae kidesign, naanza kupata reggae kidesign inani call. Juu reggae iko na ile positivity, iko na ile upole fulani, ni slow bado kidesign, unaweza ukameditate nayo. So ni kama narudishwa kwa ile vibe ya tradition lakini through reggae. Sasa naonyeshwa hizi marap hizi nini hizi achana nazo. Ziko sawa, lakini kuna sasa reggae ambayo ni King's Music. Nafikiria tu kwa hiyo point nimefikia hapo, ule anang'ama anang'ama.
Kweli kweli. Point amefikia na kuambia sasa amekuja kwa King's Music, the music that is being played for the kings. Now he's singing for King Haile Selassie the First.
True ja. True.
No, so vile umeanza kudo reggae so far saizi umecompile album ama mixtape?
Okay, album nilitamani sana kucompile album but due to logistics ambazo siku meet ama zikunifikia, so nilicompile tu EP, extended play, ambayo niliname Mayutwa Today from my hit song Mayutwa Today, ambayo ndo kama breakthrough tune yangu ambayo imenifanya nikatembea places mob, nikalink up na watu kadhaa.
Mayutwa Today.
So still kwa hiyo EP kulikuwa na Better No ambayo bado ni mgawanyiko wa conscious music zangu, mambo za politics, venye mtaani watu wanadhulumiwa na wanasiasa, unacheki venye mayouth wanasuffer base nini, vitu kama hizo, mambo za crime, venye vijana pia wanajipata kwenye, unaona. Alafu pia nakuja sasa kwa spiritualism, na express pia love yangu na Most High kule amenitoa.
Most High.
Alafu pia kidogo na touch pia issues za nyumbani, homesteads. Yeah man. So hiyo ndio EP balance yangu, Mayutwa Today na hiyo Better No. Better No sasa ndio hiyo sasa spiritual vibe. Mayutwa Today sasa ni street and thing.
Spiritual vibe. Na so far una work na any management?
Management sijakuwa nayo apparently. Sijabarikiwa kuwork na management, but nimework na team, nimework na wasee. Few to mention, nimework na King Lion Sounds, Sauti ya Simba. Nimekuwa na working relationship now.
Na good working relationship.
Like unapata hizo ma reggae nights zao pale CBD Nairobi. I have been the among artists ambao wamekuwa wana attend hizo events zao, invited or uninvited.
Yes, I.
Naenda promote tu whatever wana deal nayo as a reggae artist in Kenya, cause na believe wale mafans wa reggae pale ambao ni mature fans wana need pia kunisikia ama kuniona, juu whatever wana consume pia mimi na consume.
Wanaduna. Kukusikia ama kukuona.
Now here comes my vibe ambao nataka pia wa consume, ambao ni Kenyan reggae vibe. So na happen kugo kwa zile places. Nimework na pia Ghetto Foundation pale Mathare, akina MC wamekuwa na wasee poa sana kwa mtaani, wanatutag along kwa shughuli za usanii zikiwa concerned.
Shughuli za
Tumework na very many many entities ambazo sitawa mention.
Kweli kweli. Yeah, man.
Ni few tu to mention. MSJC, Mathare Social Justice Center.
Yeah, man.
Tumekuwa on the forefront ku champion mambo ya justice. So nimehappen kukuwa the ambassador, but not official ambassador, but yani mse tu ni kama umesuggestiwa na community.
Nakupata.
Juu voice yangu imekuwa pia ina reach out well pale Mathare na Kibera na Eastlands at large, kubonga na mavijana kuhusu mambo za
Na where do you get
justice.
your inspiration?
My inspiration, musically niko inspired na watu kadhaa wenye ambao nimekuwa nikilook upon, Burning Spear, Dennis Brown, Legacy ya Bob Marley pia unaona. Dancehall tuko na kina Shabba Ranks, Yellowman, Richie Spice. Kenya tuko na Badman College pia tuko tunawasikiza sana, Lion Paw, unacheki tukikuja hivyo kina Osmane.
Yeah. Yes, sir.
Na pia bado tu sisi wenyewe tu self challenge tu tulikuwa tunaenda kwa mabattles huko Florida, tunaingia kwa ma dancehalls, tunaomba tu mic beat yekwe tu ya reggae, umashup tu hivyo hivyo tu, skills zikagrow zikagrow. So inspiration imekuwa ni wide, na bado struggles za life zina inspire, na livity ina inspire, na consciousness pia ina inspire.
Kweli kweli.
Yes man.
So kabla sema uandike mziki, huwa ni kitu umeiona, umeifeel, ama lines zi come tu unaanza na feel lines zimecome. Zile unaandika tune yako poa.
Ni both, ni both. Ntaona, nitafeel, lines zitakam, na pia ntaseek. Kuseek labda Sunday itakuwa creative mode yangu yani, unaona?
Yes, sir.
Na nakaa tu hata alone, unaona? Natoa mbuku, na pen, na meditate. Huko mtaani pia bado nikiwa niko zabe, bado kuna tu venye tu bado hakuna haja nikae zabe zinashika na nimekaa tu hivyo. Pia inabidi bado niingie tu kwa creative mood, bado nacheki ile bado ni investment tu kidesign juu ni mtaani.
Kweli.
Na tuna encourage mavijana bado kuwa positive. Wa vijana wasare madre. Tukuwe wa positive ndio bado tukuwe tunaweza hitajika kesho kwa vitu zile zinaweza badilisha society.
Badili. True, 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 true.
Maanake tumeonekana si ndio change mavijana. So hivyo tu ndio rada iko. Yes man.
Danito, your favorite Kenyan reggae ngoma yenye wewe unaweza imba kwa stage hata ukiwa mahali outer country, cover song ya Kenyan artist, which Kenyan artist, hata si lazima iwe reggae, which Kenyan song unaweza kuwa proud kuimba kwa set yako live on stage?
Which Kenyan song naweza taka kupateka?
Saa zile uko kwa stage unaweza amua, let me do Danito's cover ngoma fulani for my fans.
So hapo hivyo ukisema Kenya, hapo sasa ndakuwa selective, ndaangalia pia way back mziki ile niligrow nayo ambayo ili ni inspire nikajua mziki. So naweza sema maybe naweza fanya cover song ya msanii kama mgani.
Moja tu wenye una feel huyu nikipiga hii song yake hapa kwa show ndakuwa nimebig up juu hii song yake naipenda, like which song do you like? A Kenyan tune.
I like very many, very many, so many.
Now we just want one from those many, because even you take 10 fools you'll get one clever person.
Okay, tuko na naweza sema mtu kama sitaki kukua, yani sitaki kukua
Najua sahii wanahesabu, kuna tu msanii anasema yangu yangu.
ama unipatie labda unipe option, Nichague.
Ah, Danito, wewe mimi nataka tu niambie Kenyan song, si lazima iwe reggae, iwe kapuka, iwe ni Lingala ya Kenya. Mi just want hata ikuwe ni Susan Owiyo, nishakupatia mpaka option Susan Owiyo. Yani I need just one song that you are free, even you can do the cover of the song. Yes sir.
Alright. Wacha ni big up the late Galamoz. Galamoz ana deserve hizi maua.
Pip, pip, pip.
Nipe time nikueleze, nikushow nikupe mapenzi tele.
Ati
Na kuchezea masimfani za kirasta nomize kweli nimekudata girl.
nikudata girl. Ati
Shika deal nikikupa girl, siwezi kutupa, mna hiyo rada nimetupa.
nikutupa. Nyoroga nimetupa. Sema.
Niwe alo nataka girl, niwe alo nadai, walai nilikudigi toka 99 girl ni kitambo, kabla come together na kumove kando, na kulove kama kilambo, come close nikupe jambo, sijali mambo ya hao majama utatupa mbao.
Ati walai. Gani kitambo. Mkando. Love kama kilambo. Kupe mambo. Hao majamaa pambao.
Rest in peace to the Galamoz.
Girls tupera.
Huyu jamaa alikuwa gashata.
Ah, big up.
Sema, yeah man, blessed love, give thanks.
Big up. Yes sir, yes sir. Big up. Hata mimi ningepewa chance, nadhani ningeenda na Galamoz.
Yeah man, King Kong pia rest in peace.
Yeah man, yeah man.
Na mashata wote ambao wame forward mbele yetu kwenye 254 reggae.
Kweli kweli. Yes sir, yes sir.
Yeah man.
Nashukuru sana kwa kuselect Galamoz, umefanya nimesikia poa.
Imebidi, imebidi. Yeah man.
Kwa wale watambui Galamoz, tutakuja kufanya cover story ya Galamoz muweze kumjua hapa kwenye Rootsman Show. Tutakuletea story ya Galamoz. In a meantime, your favorite composition yenye yani ukiamkaga tu unasema hii nayo niliandika, hii nayo nilitunga, yani hii nayo ni gani yenye wewe mwenyewe unajuaga, your favorite composition?
True. Okay, my favorite composition written, unwritten ni mingi, but ile ina exist kwa sahi naweza sema ni Macho hayana pazia, yakipendezwa wezi kazi ya uonacho jo ndio kabisa, inade ndio ukaribisha, first time kukucheki ulinimedisha kwa yule ra yeah man, hii inaitagwa Mamu.
Mamu.
Hii nilikuwa
So unasema uli pick up na rap, mkagrow na hii rap.
so like venye ulikuwa unaniuliza ilikuwaje hiyo change, so nika pick up na hiyo rap. Nimekuja nawakilisha Yesu ni Mwokozi, yeye ndiye, unaona hizo mavako vako. Alafu sasa bado influence ya Ogopa DJs hiyo time pia inakuja na tu juu ni hiyo age ndio hiyo time sasa tunapata hiyo realization na hiyo inspiration.
Inakuhit.
Sasa Isa the late pia amekuja, unaona, so tunakuwa sasa tuko kwa ile ni kama vuta ni kuvute tug of war, tuko kwa gospel, tuko kwa secular.
Kuvute. Secular.
Sasa juu isha take over sasa hiyo change ya hiyo revolution, hiyo mziki sasa from sasa hizo zilikuwa za semi tradition, unaona. So pia mimi sasa kwa hiyo harakati nikianza sasa kugrow na hiyo pia mentality ya mimi nataka kuwa msanii na nataka nikuwe msanii tajika, nikaanza kufeel bado hii vibe ya rap kidogo kuna venye iko na slackness. Slackness kidogo ni mingi, yani slackness ni ile lewdness, carelessness. Sasa unaweza imba tu mstari yoyote tu, bora tu umeimba tu ufurahishe watu ama, lakini sasa unapata tukiangalia maadili, hakuna maadili mema. So nikaanza kupata calling ya reggae kidesign, naanza kupata reggae kidesign inani call juu reggae iko na ile positivity, iko na ile upole fulani, ni slow bado kidesign, unaweza ukameditate nayo. So ni kama narudishwa kwa ile vibe ya tradition lakini through reggae. Sasa naonyeshwa hizi marap hizi ni hizi achana nazo, ziko sawa, lakini kuna sasa reggae ambayo ni King's music. Nafikiria tu kwa hiyo point nimefikia hapo, ule anang'ama anang'ama.
Kweli kweli. Point amefikia na kuambia sasa amekuja kwa King's music, the music that is being played for the kings. Now he's singing for King Haile Selassie the First.
Tuja. True.
No, so vile umeanza kudu reggae so far saizi umecompile album ama mixtape?
Okay, album Nilitamani sana kucompile album, but due to logistics ambazo siku meet ama zikunifikia, so nilicompile tu EP, extended play, ambayo niliname Mayutwa Today from my hit song Mayutwa Today, ambayo ndo kama breakthrough tune yangu ambayo imenifanya nikatembea places mob, nikalink up na watu kadhaa.
Mayutwa Today.
So still kwa hiyo EP kulikuwa na Better No ambayo bado ni mgawanyiko wa conscious music zangu, mambo za politics, venye mtaani watu wanadhulumiwa na wanasiasa, unacheki venye mayouth wanasuffer base nini, vitu kama hizo, mambo za crime, venye vijana pia wanajipata kwenye, unaona. Alafu pia nakuja sasa kwa spiritualism, na express pia love yangu na Most High kule amenitoa.
Most High.
Alafu pia kidogo na touch pia issues za nyumbani, homesteads. Yeah man. So hiyo ndio EP balance yangu, Mayutwa Today na hiyo Better No. Better No sasa ndio hiyo sasa spiritual vibe. Mayutwa Today sasa ni street and thing.
Spiritual vibe. Na so far una work na any management?
Management sijakuwa nayo apparently. Sijabarikiwa kuwork na management, but nimework na team, nimework na wasee. Few to mention, nimework na King Lion Sounds, Sauti ya Simba. Nimekuwa na working relationship now.
Na good working relationship.
Like unapata hizo ma reggae nights zao pale CBD Nairobi. I have been the among artists ambao wamekuwa wana attend hizo events zao, invited or uninvited.
Yes, I.
Naenda promote tu whatever wana deal nayo as a reggae artist in Kenya, cause na believe wale mafans wa reggae pale ambao ni mature fans wana need pia kunisikia ama kuniona, juu whatever wana consume pia mimi na consume.
Wanaduna. Kukusikia ama kukuona.
Now here comes my vibe ambao nataka pia wa consume, ambao ni Kenyan reggae vibe. So na happen kugo kwa zile places. Nimework na pia Ghetto Foundation pale Mathare, akina MC wamekuwa na wasee poa sana kwa mtaani, wanatutag along kwa shughuli za usanii zikiwa concerned.
Shughuli za.
Tumework na very many many entities ambazo sitawa mention.
Kweli kweli. Yeah man.
Ni few tu to mention. MSJC, Mathare Social Justice Center.
Yeah man.
Tumekuwa on the forefront ku champion mambo ya justice. So nimehappen kukuwa the ambassador, but not official ambassador, but yani msetu ni kama umesuggestiwa na community.
Nakupata.
Juu voice yangu imekuwa pia ina reach out well pale Mathare na Kibera na Eastlands at large, kubonga na mavijana kuhusu mambo za
Na where do you get
justice.
your inspiration?
My inspiration, musically niko inspired na watu kadhaa wenye ambao nimekuwa nikilook upon, Burning Spear, Dennis Brown, Legacy ya Bob Marley pia unaona. Dancehall tuko na kina Shabba Ranks, Yellowman, Richie Spice. Kenya tuko na Badman College pia tuko tunawasikiza sana, Lion Paw, unacheki tukikuja hivyo kina Osmane.
Yeah. Yes, sir.
Na pia bado tu sisi wenyewe tu self challenge tu tulikuwa tunaenda kwa mabattles huko Florida, tunaingia kwa ma dancehalls, tunaomba tu mic beat yekwe tu ya reggae, umash up tu hivyo hivyo tu, skills zikagrow zikagrow. So inspiration imekuwa ni wide, na bado struggles za life zina inspire, na livity ina inspire, na consciousness pia ina inspire.
Kweli kweli.
Yes man.
So kabla sema uandike mziki, huwa ni kitu umeiona, umeifeel, ama lines zi come tu unaanza na feel lines zimecome. Zile unaandika tune yako poa.
Ni both, ni both. Ntaona, nitafeel, lines zitakam, na pia ntaseek. Kuseek labda Sunday itakuwa creative mode yangu yani, unaona?
Yes, sir.
Na kaa tu hata alone, unaona? Natoa mbuku na pen na meditate. Huko mtaani pia Bado nikiwa niko zabe, bado kuna tu venye tu bado hakuna haja nikae zabe zinashika na nimekaa tu hivyo. Pia inabidi bado niingie tu kwa creative mood, bado na check ile bado ni investment tu kidesign juu ni mtaani.
Kweli.
Na tuna encourage mavijana bado kuwa positive. Wa vijana wasare madre. Tukue wa positive ndio bado tukue tunaweza hitajika kesho kwa vitu zile zinaweza badilisha society.
Badili. True.
Manake tumeonekana si ndio change mavijana. So hivyo tu ndio rada iko. Yes man.
Danito, your favorite Kenyan reggae ngoma yenye wewe unaweza imba kwa stage hata ukiwa mahali outer country, cover song ya Kenyan artist, which Kenyan artist, hata si lazima iwe reggae, which Kenyan song unaweza kuwa proud kuimba kwa set yako live on stage?
Which Kenyan song naweza taka kupateka?
Saa zile uko kwa stage unaweza amua, let me do Danito's cover ngoma fulani for my fans.
So hapo hivyo ukisema Kenya, hapo sasa ndakuwa selective, ndaangalia pia way back mziki ile niligrow nayo ambayo ili ni inspire nikajua mziki. So naweza sema maybe naweza fanya cover song ya msanii kama mgani.
Moja tu wenye una feel huyu nikipiga hii song yake hapa kwa show ndakuwa nimebig up juu hii song yake naipenda, like which song do you like? A Kenyan tune.
I like very many, very many, so many.
Now we just want one from those many, because even you take 10 fools you'll get one clever person.
Okay, tuko na naweza sema mtu kama sitaki kukua, yani sitaki kukua,
Unajua sasa hivi wanahesabu, kuna tu msanii anasema yangu yangu.
ama unipatie, labda unipe option nichague.
Ah, Danito, wewe mimi nataka tu niambie Kenyan song, si lazima iwe reggae, iwe kapuka, iwe ni lingala ya Kenya. Mi just want hata ikuwe ni Susan Owiyo, nishakupatia mpaka option Susan Owiyo. Yani I need just one song that you are free, even you can do the cover of the song. Yes sir.
Alright. Wacha ni big up the late Galamos. Galamos ana deserve hizi maua.
Beep, beep, beep.
Nipe time nikueleze, nikushow nikupe mapenzi tele.
Ati
Na kuchezea masimfani za kirasta, nomize kweli nimekudata girl.
kudata girl. Ati
Shika deal nikikupa girl, siwezi kutupa, mna hiyo rada nimetupa.
nikutupa, nyoga nimetupa. Sema
Niwe alo nataka girl, niwe alo nadai.
ati
Walai, nilikudigi toka 99 girl ni kitambo.
walai gani kitambo
Kabla come together na kumove kando, na kulove kama kilambo.
mkando kama kilambo kupe mambo hao majamaa pambao girls tupera.
Come close nikupe jambo, sijali mambo ya hao majamaa utatupa mbao. Rest in peace to the Galamos. Huyu jamaa alikuwa gashata.
Ah, big up.
Sema, yeah man, blessed love.
Big up. Yes sir, yes sir. Big up.
Give thanks.
Hata mimi ningepewa chance nadhani ningeenda na Galamos.
Yeah man. King Kong pia rest in peace.
Yeah man, yeah man.
Na mashata wote ambao wame forward mbele yetu kwenye 254 reggae.
Kweli kweli. Yes sir, yes sir.
Yeah man.
Nashukuru sana kwa kuselect Galamos, umefanya nimesikia poa.
Imebidi, imebidi. Yeah man.
Kwa wale watambui Galamos, tutakuja kufanya cover story ya Galamos muweze kumjua hapa kwenye Rootsman Show. Tutakuletea story ya Galamos. In a meantime, your favorite composition yenye yani ukiamkaga tu unasema hii nayo niliandika, hii nayo nilitunga, yani hii nayo ni gani yenye wewe mwenyewe unajuaga, your favorite composition.
True. Okay, my favorite composition written and written ni mingi, but ile ina exist kwa sahi naweza sema ni Macho hayana pazia, yakipendezwa wezi kazi ya uonacho jo ndio kabisa, inade ndio ukaribisha, first time kukucheki ulinimedisha kwa yule ra jamani, inaitagwa Mamu.
Mamu.
Hii nilikuwa nimededicatiaga wale mauman special out there, so ambayo wame affect life yangu in one way or the other.
Yes, I.
Ama inaitwa Sema na Naju. Iko pale YouTube. Ukiingia hapo tu kwenye searchings zako za kazi za Naju Danito, tafuta tu Sema na Naju ama Mamun.
Tafuta Mamu.
Mamun, yani Maimun, sawa?
Aha.
Man, blessed. Na zingine pia
Danito, si utufichi hiyo ngoma, utuambie tu ni ya nani, si ni ya Mauman. Sema hiyo ngoma. Danito atuijue ati hii ngoma ni ya Mauman, ati Mauman.
Unajua kila mtu kwa hii life, everybody need love.
Acha kutuambia, eh?
Lazima kila mtu tu akuwe na ile muda tu na wakati wa mapenzi yani.
Eh. Sasa unasema hautaji mtu kwa hiyo story. Kwa hiyo story ya Mamu.
Pande
Mamu.
sasa mimi yenyewe jo mamu.
Eh.
Hiyo tu unajua ni kaa tu venye sasa umesikia ati bongo kuchezwa kwa reggae nights. Hiyo tunasema hatutaki, tumekataa, lakini tuna appreciate good music.
Yeah.
Wabongo unasikia wanalia kuhusu mapenzi, nini nini, wanaishi wa power, unaona?
Eh.
Lakini Rastaman ni serious man. Unacheki, anadeal na serious issues. Na ukicheki Rastaman amekaa chini ameandika tune ya love. Jua ni kubaya.
Ni mapenzi, ni mapenzi.
No, badness a road. Yes man.
Sasa kidogo nitoke nje ya topic kidogo. We pia uko na mtu kwa maisha yako.
Yeah man, nina mtu kwa maisha yangu.
We ni straight.
Mana straight away, man and woman, balance.
Yes sir, yes sir, just yeah man.
Mi na mdemu kifaa.
Yeah man, itakuwa fiti pia wasanii wakikuja mimi nitakuwa nawauliza are they straight or akuwe straight atuambie yeye ni wa side gani.
Na anajijua.
Hatujali yeye ni wa side gani, lakini atuambie ili tumuelewe tu.
Kweli.
Tukirudi niambie, umesema you big up King Lion Sound kama your favorite sound.
Foundation Sound Kenya, King Lion Sounds wameplay part kubwa sana kushape career yangu personally kwa pale kwa dancehall, you see me?
Yes I.
Juu hizo nights zao zimekuwa ni very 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 thematic.
Yes I, yes I.
Yani design ukitaka reggae Saturday. Ai rada Rootsman reggae ni wapi leo Saturday tuta leo katazozea wapi? King Lion kuna reggae tonight. Unacheki kwa kuna ile consistency.
Wamekuwa pale.
Unacheki? Na waona ni large family, wanajijua, tumewalk nao Daddy Stitches, Papa Charlie, nacheki watu wengi sana tumekuwa nao kwa hizo trodings za King Lion Sounds, wanajua tumedeal na nini kwenye road, yani ikikam ni mambo ya music.
True. Yeah. True. Sasa ukiambiwa your favorite selector, unaweza pea nani hizo flowers? Favorite artist mbona nimepea Galamos ama sasa your favorite DJ?
Galamos, big up Galamos Smaka. My favorite DJ. My favorite DJ naweza sema any DJ ana play music ambayo imekubalika.
Kweli.
Roots imekubalika na wazae na vijana. Sawa?
Yes I.
Mfano tu tuseme tu unacheza mziki yenye hadi mzee wa miaka 80 kuendelea anaweza relate nao na ni reggae, reggae. Mimi nakubig up whenever you dep on. Yani you are too many to mention.
Yes I.
Big up Junior Dredi. Huyu jamaa ametufundisha mziki.
Kweli kweli.
So tumejua hata ama DJ wengine kupitia kwa huyu msee.
Junior Dread.
King Lion mi si need kuwa boss, juu already nishawa boss.
Junior Dread, long time. Your boss.
Sawa, nishawa boss kwa hiyo mambo ya.
Big up the King Lion sound.
So big up Junior Red. Big and Red.
Yes I. Yeah, always.
Yes man.
JD.
Yeah man.
Na your favorite reggae show TV?
My favorite reggae show TV ni show ya huyu jamaa.
Pi, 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 pi.
Yeah man. Show ya huyu jamaa.
Radio show.
Amaica. Yeah man.
Pi, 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 pi. Okay. Biggest concert yako umeperform ilikuwa wapi?
Biggest concert yangu niliperform ilikuwa Kenya National Theatre. Nilishare stage na Juliani. Hiyo show hadi wa leo sijaijua nilikuwa na nini nilikuwa imenifanyikia, yani nilipigaga show ingine, eh? Mimi mwenyewe siwezi sema. Ni jamaa tu fulani tu alikuwa amepiga show.
Standard.
Na hiyo show mtu yoyote ali happen kutokea hiyo show ilikuwa ni International Justice Day.
International Justice Day.
Yeah.
Tarehe unaweza kumbuka tarehe ama year?
Nikidate back ni 2017-18.
18, 19, kabla COVID, Justice Day hapo National Theatre.
2017-18 International Justice Day.
Mtu yote anaweza kuwa na hiyo show ama ali capture hiyo moment
Kwa comments majamaa.
acheze kaa yeye bana.
Tuone Danito alifanya nini 2018, 2017.
2017, 18, 19, around hiyo time.
Unajua ni kitu tunaweza hata enda bado tuko na tunaomba footage for our own benefit, najua.
Kweli kweli. Ilikuwa ni show, wacha nikuchekeshe. Juliani ni big time artist.
Kweli by then
Huo ni artist. Sasa si tumelivigi ku chini ya like yani, like yani ni mfano poa sana kwetu.
yake wanna be like Juliani. Yes I.
But Juliani yani backstage huku Jack ananiambia ni aje Danito. Manze, mimi nilikuwa ni perform alafu Juliani afunge show. Unashika? Akaniambia ni aje manze, kuna mahali naingia niko kinda nimeshikika, naomba ni perform ufunge show.
Faster. Mlikuwa mshakutana na Juliani anywhere
Juliani
before mpatane naye backstage ya National Theatre?
before tupatane backstage ya National Theatre, Juliani tumepatana naye through mambo ya justice. Venye nakwambia nimekuwa najihusisha na mambo ya justice pale mtaa. So Juliani being any voice ya mambo ya justice niko njaa, siwezi karanga.
Kule ghetto.
Most definitely lazima tungekuwa na ile uhusiano wa kikazi.
Mkapatana. Akajua we ni msanii.
Nika humble sana pia kwa chini yake juu mimi nikiwa na patana na mtu wa hiyo hadhi ya juu natakaga sana kulearn kutoka kwake kuliko yeye learn kutoka kwangu.
Yeah.
Mimi ni learn kutoka kwake. So nilikuwa so humble sana. Ni msee mpoa pia. He's sharing. Big up Juliani wherever you dey. Ni miaka hatujaonana.
True, true. Yeah, man.
Lakini sasa theater ndio tukapatana kwa hizo shughuli za theater.
Mpatane sasa theater. Sasa mko theater, anakujua
Ali recognize
talent yako.
talent ya mine. Akasema huu boy juu hata aliniambia si mara ya kwanza nasikia nikiwa mentioned. Si mara ya kwanza amesikia Mathare, Danito, Kibera atatajiwa fulani fulani mwenye maybe anawakilisha Kibich.
Danito. Danito. Yeah.
Lakini Mathare hii jina Danito lazima, unaona?
Akikuja Mathare ni Danito.
So akanipatia opportunity ya kufunga show. Hii inamaanisha nini?
Big artist.
Kwa ma audience wenye wana watch, inamaanisha tumetoka far,
Inamaanisha yes, I.
hatu boss, wina boss, tunacheki, yani ni ile design tunapeana tu.
True, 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 true. So hebu tuambie kidogo, Juliani ashakuachia like main artist. Juliani asha curtain raise ya Danito. That is the thing there.
Siku jujua ni curtain raising, mimi nilielewa tu venye ameniambia nenda shughuli ni hivyo.
Ana perform.
So mimi nika humble nikasema
Tena yote ukwangi kwa mind vitu kama curtain raising. Wewe unangoja the show, yani we artist,
cause protocol Juliani ndio angefaa afunge show protocol, but mimi sikuwa kwa mambo ya showbiz like ya zile ati Diamond, Willy Paul.
the main artist afunge show. Yeah.
Mimi ilikuwa mimi najua yeye ingia fanya mambo,
Wewe unataka chance, hata ungepewa wa kwanza bado ungechafua.
run things na bless.
So Juliani akapiga set yake akadrop stage.
Set yake poa.
MC ashaitana.
Alikuwa na hata maguest wake ambao pia walikuwa wakubwa pale, kapiga. But mi time mi nilipatwa nafasi yangu, mi hata sijuagi what happened, lakini mi najuaga fire ile iliaka pale.
The crowd, it was fire.
Huo Juliani ndiye aliniakishia hiyo nare sasa venye inafaa. Yeah man.
Alikuwa amekusetia standard fiti.
Kweli.
Yeah man. Since then hamja link na Juliani, lakini
Tuja link up, lakini na mwisho well niliona pia mambo yake ina go fiti.
juu nimeona amecome back na ni kama ilikuwa ni advert, nilimwona somewhere kwa YouTube. Sasa sijui kama ni ngoma ama ni advert, ndacheki. Na yeye niko sure anakufuatilia pia, anaona kazi yako kwa mneti.
Inshallah.
That was your best moment kwa stage. Danito, the coin has two side.
Best moment, best moment. True.
Tell me your worst moment kwa stage.
My worst moment on stage.
Yenye hiyo siku ulisikia wa kuendesha kuvomit same time, yani ulifeel madhogodhanio juu hii kuwa kwa wasanii. Kuna siku stage ukataa, ni kama football, mpira udunda, goalkeeper anaenda kushika hivi alafu inadunda.
Okay, I've had a couple of or semi multiples of worst moments, but ni normal, si ndio?
Ni normal kwa msanii.
But the worst, kuna worst ka tuseme uko next on stage nare ina lost.
Ehe.
That's heartbreaking.
Yeah.
Uko next on stage Mvua inachapa, mvua ingine ngori, alafu ile stage si stage ati imewekwa design ati msanii wewe unaona, so pia kidesign ita affect show yako.
Unaweza kuka.
Una get, but you'll do nothing about it. But now
Worst.
my worst what?
Stage performance.
Stage experience was kuna day fulani nimetokelezeaga mtaani show.
Githare.
Hapo Githare sasa kuna grau fulani yetu waga tuna hostigi my events masaa tu. Nika grau tu fulani tu kali occupy wagwa tu na kochari fulani hapo kanaitwa Austin Grounds Kiboro.
Kiboro.
Ukishatoka St. Teresa's, ukitoka Tao ukikuja hapo kagrau kuna kakao hapo.
Nakupata.
Kali occupy wagwa, boli inachezwa hapo. Mashow pia tunafanya hapo. So tulikuja tukaiadapt tu kama sasa hub fulani yetu. So pale si nimetokeaga tu zile round zetu za kawaida saa to. MC akaniona. Event mimi sikuwa nimealikwa. Event mimi nilikuwa tu mimi nimekam tu round, hao walikuwa wamejipanga.
Sema hiyo siku ni gate crasher.
It was a dance event competition, stage kali, stage ni ya nini? Ya glass.
Eh?
Ukiwa kwa hiyo stage hivi unaona hadi down yani.
Una check it down.
Na ni strong. Na ni ya madance, una imagine kwani madesigner wa hiyo stage walikuwa wamedesign aje na madance unajua ni watu kurukaruka.
Ni strong.
Sasa mimi nikatokelezea MC akaniona akanitaja. Hadi tuko na fulani fulani yako area wangapi wanatambua nani?
Nduru.
Amenianika, amenipeana.
Nduru wewe.
Mi panda stage hapo hivyo ngoma yangu ikawekwa.
Pewa mic.
Mayutu watu di watu wamechant. Mimi mwenyewe jo akajua watu hata wakajua ati nilikuwa napitia nini. Inabaki gijoni nishikwe nashikwaga na kizunguzungu tu.
Ukiwa kwa stage.
Ingine tu hata sijui. Nasikia ni kaa naeza dunda ka ile design ya Simple Boy huko nini kwa show fulani alikuwa amehostiwa live anadundaga. Sasa mimi ilikuwa tu kidogo hivi nidunde, lakini tu ni ile tu kuwa strong tu ki sai we unaangukaje mbele ya hii raia?
Udunde.
Kwani unasahau we ni nani nini?
Unasawiri nani?
Unasahau we ni nani? Nakujaga naambia MC ni aje, nimewezekana na nimeteremka. Hakuna mtu elewaga nini ili happen, lakini sasa hiyo moment ilikuwa worst sana kwa stage yangu. So nilikuja nika realize as an artist pia juu ni kitu nilijiuliza ni nini ilinihappenia, lakini nikapata nilikuwa niko exhausted, niko weak, niko too weak yani in terms of meditation,
Yeah. Kweli.
physically hujaji-energize venye inastahili. Na wewe ni msanii unaenda ku meet crowd of people, so hapo ndo unapataga tulifikaga mahali penye hata wewe kama msanii before pia bado umake ile deal ama strike ile contract, usaini ile contract, kuna vitu lazima mfikiane na maorganizers, rada itakuwaje? Utapata msanii umeenda pale uko under medication labda, unacheki kumbe hizo ma medication pia zinadai labda uko umejipanga ABCD na ABCD ndio unaona hiyo design.
Yeah. Umetulia hujakula.
Sasa hata Simple Boy ukiona kidundaga pale kwa stage akiambia na gani alsa sijui ni nini, mimi nilimuelewa juu naona huyu ni kijana pia nimeona akikam kwa industry after pia si tushaji establish kidesign, yani design ushaeka jina yako mahali hata mtu akigoogle anapata Danito alikuwaga na Dwayne Stevenson Mathare 2018 20 fulani hapo 2016 17 18 hiyo time tu bado tukatembeaga na Dwayne Stevenson mtaani.
Anakupata. Ni ukweli.
So naona boy Kenya napitia mimi
Umekuwa kwa issues.
it almost happened to me, unaona, like artists need to be managed well ku avoid vitu fulani ambazo zitapelekea hiyo worst experience on stage ama worst moment ama worst unaona vitu kama hizo.
Aibu ndogo ndogo. Kweli.
So that's side yangu ya story.
Yeah, man. Na tuseme political side yako ya story, se angalia mtazamo wa siasa vile kuko Kenya. Sitaki uniambie uko side gani, lakini wewe msimamo yako kama msanii, sauti yako juu wasanii ndio kioo cha jamii. Na mayouth hapa nje wanatutegemea sana sisi, tukisema twende hivi ni hivi.
Mbaya.
Mtazamo wako siasa na mambo ya next president 2027 kwako, message yako kwa mayouth sana, tukizingatia mtazamo wako.
Mayouth dem Kenya mimi naweza sema majority pia majority rules na pia minority rules, sawa? Juu bado huwezi sema ati juu majority wana rule tunyime minority nafasi na minority maybe wako na what inahitajika.
Rada ni ati Gen Z ndio rada sahi. Gen Z haina ukabila, haina ukinara, ati wewe ndio kusema. Unaona? Hana maanisha nini yani? Kwa kila set kuna kuwaga na mtu ati mimi ndio kusema nini, unaona? Mimi ndio kubonga kwa hapana. So hii nafasi tu ni ya mavijana. Vijana nyinyi mjue tu venye tu mtachukua tu hii power kupitia kwa venye mtaelewana na mkuwe wa wise. Na cheki. Kesho nyinyi mavijana mtazeeka, sawa? Msiseme wazee waende nyumbani. Sawa, ni kweli tunataka nafasi zetu mavijana pia zikuwe kwenye system, lakini jiulize kesho ukiwa mzae sasa wewe ukiwa ni mzee utasema nini? Ama utajivunia nini kama mzae ambaye ulikuwa na nafasi yako kama kijana utalaumiwa nayo generation nyingine? Hapo wewe jijazia, ama ni aje?
Ni ukweli, ni ukweli. Lazima wajijazie ma.
So mimi nimekupatia mind yangu venye 2027 itakuwa.
Yes, I. Itakuwa.
Vijana, nyima vijana nyinyi ndio kusema.
Vijana ndio kusema na mtafakari haya msanii na get. Kama ni majority umesema ndio wana rule na same time minority bado wana rule.
Minority.
Hasa kama Hizo ni misemo tu.
Hizo ni misemo tu.
Na kidogo nikikurudisha nyuma, muziki yako unarekodia wapi?
Muziki yangu na record kwa marafiki, na record kwa ma links. Siko specifically signed na production yoyote.
Yote.
Manake sijapata opportunity ya kuwa officially signed. And I don't know ni kwa nini, juu mara mingi watu wengi wamekuwa wakiniuliza kama nimekuwa signed, but mi sijaipata opportunity ya kuwa signed.
Kuwa signed.
Na sijuagi what it takes kukuwa signed, ati ndio kuwa unawaka na nini.
Protocol ni gani?
So mimi nimekuwa tu na mabeste, ma links tu.
True, true.
Na wa big up ma producer wangu wote, Edu, Nua Freak, big up yourself. Lion ambaye alinifanyia Mayuto Today, big up yourself.
Lion mgani?
Producer Lion ako area za Komarock huko,
Nilikuwa dhani ni Lion wa Juja. Kuna pia Juja Lion fulani.
na Bizo Beats.
Bizo Bees.
Bizo Beats ako hapo Huruma. Wako na maproducer kadhaa tu, mabeste, malink man tu. Na wa big up pia kwa hiyo effort
True. Umekaa.
wameleigi yani pande yangu. Ndio pia mi nitambe.
Yes, kushoot video ni gharama.
Yo man. Kubwa sana.
Una manage aje juu pale community uko na video zaidi ya 3, una manage aje?
Okay, video na manage tu kupitia budget. Budget ikiwa inakubalika, hatuwezi kosa kufanya kazi pamoja. Haya, kuna pia maelewano, tunaweza agree.
Maelewano.
Unaweza pata maybe ngoma yangu imevuma ikafurahisha maybe wana Amaica Media mfano.
Yes sir.
So wana Amaica Media kwa vile pia hao wanataka kuassociate na ile kitu, inabidi kuna mahali wata chip in na kuna mahali mimi nita chip in.
Kweli kweli.
So kuna hiyo kuelewana tu, but above all ni budget.
Yes sir. Ni budget. Sasa ingekuwa wewe si msanii, nini ingine ungekuwa unafanya yenye uko sure leo ingekuwa position ya kukaa na mimi? Ingekuwa wewe si msanii. Juu actually ni muziki yako imefanya leo kae hapa na mimi. Muziki yako imefanya mimi nikutafute. Ni nini unadhani ingekuwa wewe si msanii ungefanya uko sure Rootsman atanitafuta? Uko sure leo bado ningekuwa nimekaa na wewe hapa.
Ingekuwa si usanii na kama okay, ni usanii unajua iko mara tofauti. Kuna usanii wa uimbaji,
Yes, sasa basi ingekuwa huna hii kipawa cha kuimba, hiyo aspect ya singing, writing, performance hii hauna.
kuimba.
Ni nini kingine ama ni usanii gani ungekuwa nayo, sanaa gani ungekuwa basi unafuatilizia? Ama haungekuwa msanii, ungekuwa nani basi?
Kama singekuwa msanii maisha ingekuwa ngumu, lakini naweza sema anything that revolves art, anything, ikuwe ni kuchora, ikuwe ni kudance, ikuwe ni kufanya comedy, sawa, ikuwe ni kutravel, nature, Nature walks, unaona vitu kama hizo. Mi hapo na belong hapo.
True.
Service food, yani ku give service to where necessary. Unaona service yani.
Yes, I.
Mi hapo ingekuwa siko kwa hii sasa specifically music ya kuimba, mi ningekuwa tu kwa hiyo world.
Yeah.
Either unipate mi ni DJ, but sasa sitaki kuwa DJ juu sitaki kuwa kwa hiyo inaitwaje, sitaki kuwekwa kwa ile yani kwa capitalism in a way ati mi si DJ, mi na deal na hizo vitu zote, unaelewa?
So, yes, I. Yes, I.
Na deal na hizo vitu zote. Mi si ati dance, hapana. Mi napenda kudance. Napenda kusample music. Napenda tu kubonga venye tuko na wewe hivi sasa tunapiga riba.
Tunabonga. Yes, I.
Yeah, man.
Yeah, man. Na vitu ziukataa na mziki kukataa juu inaweza fika mahali uone mazee na imekataa, haingishi do. Juu kukataa ni kumaanisha haingishi do. Wewe unaweza kuwa ni performer mzuri, show na get, una record ngoma kali kali, at the end of the day hazikupatii do. Sasa unasema hii mziki imekataa. In case ikatae, utadu?
In case ikatae, maybe mimi siamini naweza kataa kwanza. Juu hizo vitu nimekuchapia zote. Hizi vitu ni kama sasa pillars ambazo zimenishikilia.
Uhold.
So mi kwanza mimi as we speak, mi naomba kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ama seme tu msamaria mwema yetu pale ambaye ataona umuhimu wa kuinvest into an artist ama kuinvest na artist, mi naweza tamani kukuwa producer. Nikuwe tu na production house yangu ambayo pia itani help, itanipatia musical freedom, ambapo hata bila kutegemea producer nitoe, still naweza
Kajiproduce.
nikajiproduce ama ni work na wale watu ambao wana ability ya kuproduce. Of course inakuwa ni through my nini, yani si authority, my inaitwa gaje, go ahead. Ai, si ni mali yetu, kwani iko nini, come let's work together. So natamani sana nikuwe na hiyo uwezo ya kumiliki studio, at least ndio vitu zikiwa ni kama hazita go your way in case ikose ku happen, juu hii kitu nimeinvest in it, unaona ni kitu nimeacha vitu mingi niifanye. So the moment nakuja ku give up hapo mwishowe itakuwa unfair juu itakuwa ni kama bahati naifanya ni for luck, but I don't believe unaona bahati ndio iko, lakini kwa mziki siamini kuna luck.
Bahati iko kwa Diana.
Kwa Diana.
Nakupata. Waamini iko kwa luck ni kitu tunafaa kujisukuma ndani.
Yeah, ikikam ikam, lakini ati nimengojea bahati, no, siwezi tegea.
Yeah man, tangu Diana mwache si leo.
Sasa nikitegea bahati na yeye mwenyewe, bahati yenyewe ilihama, ilitutoka
Iliama Mathare, siku hizi bahati iko wapi Karen?
bahati ilitoka ghetto, siku hizi yani tunabahatisha.
Naam. Kidogo tu, kidogo kabla nimalizie, mbona mlitoa Bahati teke Mathare?
Unaniget? Na
Niliona mnatoa Bahati, mtoto wenyu tena mnamfukuza.
sasa mimi nimekwambia bahati ilitutoka ghetto.
Ilitoka.
Sasa tunabahatisha, lakini huyo mwenye alitolewa teke mimi simjui.
Nasikia sasa Bahati ilitoka ghetto, wana ghetto wanabahatisha.
Tunabahatisha tu.
Wazee, this is Rootsman Show, na Rootsman Show huwa inakuletea wasanii, voice za wasanii. Tunajaribu kupata taswira ya wasanii nje ya studio, wakiwa off stage, wakiwa hawako on air, tunapata kupiga gumzo na wasanii hii design. So kama kuna kitu ungependa Danito ajue, bado pale kwa comments we mfikishie tu ka shoutouts pale, tutakuwa tunampatia message yake Danito, na in case awase wanakutafuta wanaweza kukupata vipi?
Kweli kweli hao watu mtandao unajua ndio rada safi.
Kweli
So mi ukinichambua tu kama @Naju Danito,
@NajuDanito
hapo rada shava, rada vulvul, rada vulai
Vulai, hapo ni social media handle zetu.
zote,
At
@NajuDanito, @NajuDanito, hapo ni official.
yes sir. Yes. Yeah man, yeah man, yeah.
Hizo zingine sasa unajua ka uko serious, ukini DM tuta link up more and more.
Utapata hizo zingine.
Yeah man.
Yeah, wenye wako serious.
Yes I.
Yes, kama sisi tumekuwa serious ndo tumempata na tukakuletea live hapa kutoka base zetu za Rootsman Show ndani ya Amaica Media, ndani ya Amaica TV. Na utakuwa na ntege hapo, tomorrow another one is coming. Any message to the youth tukimalizia, my man?
Yeah man, my message to the youth them, focus, keep Jah always in your plans.
Yes, I. Yes, I.
Usiplan bila kuweka Jah mbele.
Yes, I.
Yeah man, don't go the pagan way. Yani usidanganywe ati Most High hayuko.
True.
Mbona na insist on this? My people perish because of lack of knowledge. Na mayouth ndio tunadedi sana wengi.
True.
Tunataka pia sisi tuko kwa ile grace ya Jah. Ile ya 70 years ni years za blessings na bonus. Sasa nani alikuja akasema ati mayouth wadedi kawa hajafika miaka 30, 40? Nani alisema hivyo?
Makosa, makosa.
Huyo ni Satan alisema hivyo.
Yeah.
Sawa? So tulivicate tukijua Jah yuko, to focus, to respect our elders, discipline, sawa? Discipline. Hii discipline itatusaidia kwa kila kitu.
Yes, sir.
Amaica Radio, big up yourself for hosting I man on this special day. Yeah man, na respect sana na big up watoto walikuwa locked.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah man, all over Kenya.
Yes, sir.
Sasa unajua tushakuwa national artists.
Yes, sir.
Me come out of Mathare, but right now me represent Kenya. East Africa me looking forward to Africa at large and the globe.
Yes, sir. True, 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 true.
Yeah man.
Yes, sir. Yeah, kutoka kwangu mimi ni Rootsman, nimekuwa na Naju Danito. Till we link again, me say blessed love.
AI, this is Danito. Outer Mathare, yeah. Hii ni ya mayouth, mayouth wa today. AI, tunapata shida tele. AI. Yes man, Amaica Radio, Anoyoka, Amaica, sin?
Yeah.
Big up Western Kakamega, #1 radio, Amaica Mide, in live and direct with the man there.
Yeah, man. Rootsman. Yeah, man.
Cha.